Jambo mpenzi mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu katika mtaa wa Jang'ombe ambapo leo tutakutana na timu ya Jobless na tutazungumza na viongozi, wachezaji wa timu hiyo pamoja na wadau, bila kusahau tukiendelea na shamra shamra la tamasha la Mafunzo Jobless. Karibu sana. Habari yako?
Nzuri za kwako dada.
Safi kweli.
Tunamshukuru.
Tunataka kujua jina lako,
Majina yangu naitwa Saif Hamis Mohamed. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa timu ya Jobless FC ambayo iko hapa Shayia hapa Jang'ombe. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutakuwa na mchezo na tumeukubali na tumejipanga vizuri kwa sababu ya huo mchezo. Matayarisho yote mpaka sasa hivi yako vizuri kwa sababu tuna siku moja tu kabla ya mechi maana yake kesho la kesho Jumatano tukijao tarehe 23 hii August tutakuwa na mchezo wetu huo wa kuonesha burudani za timu zote mbili ambao ni Mafunzo na Jobless, ambao tumeunganisha nguvu ya kuita Jobless Day, Jobless and Mafunzo Day. Sawa eh? Watu wawili wenye birthday wamepanga pamoja kusherehekea birthday yao pamoja. Kwa hiyo tunakwenda kuonesha wachezaji wetu ni hawa wa msimu utatumia kwa msimu wa 23 24, sawa eh? Kwa hiyo sisi tumejipanga katika mazingira yote. Uwanja tunaamini kujaa na tumefanya promo za kutosha. Sasa hivi football ni promotion, sio? Kwa hiyo vitu vingi tumeweka vizuri vile vya kimchezo, na kwa kuwa tuna experience ya football tunafahamu namna gani tutakuwa mashabiki. Kwa hiyo tuko tayari na tumejipokea kwa sababu tumejiplan kama tulivyosema mwanzo.
sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka ikafanyika hii Mafunzo Jobless Day?
Football ina change, sio? Ukiangalia wenzetu wana market wachezaji wao mataifa mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tukaona hatuna budi tuende sambamba na ulimwengu. Sawa? Unapotaka kwenda sambamba na ulimwengu maana yake ni kwamba lazima uwafanye wachezaji wajifeel kwamba wao ni sehemu na ile kazi waliochagua ya football ni sehemu salama, sio? Unafanya fanyaje? Maana yake ni kwamba sasa hapo unakwenda kuwaonyesha wachezaji wako mbele ya crowds, mbele ya public, mbele ya television, sio? Kwa hiyo tumetengeneza mkakati huo makusudi kwa sababu ya kwenda sambamba na ulimwengu. Sawa eh?
Timu yenu ya Jobless mmejipanga vipi nyinyi kama ninyi?
Jobless ni watu wa burudani. Jobless ndipo sehemu ya football. Jobless ndipo vipaji vile unavyovijua wewe kina Mudathir Yahya, Daraswe, Guti wanatokea huku manake. Kwa hiyo mipango sisi ni mizuri, mipango mizuri ya uwanjani kwenda kuwafunga Mafunzo. Tuna mipango mizuri ya kuvaa kitu kizuri kuliko Mafunzo. Tuna mipango mizuri ya burudani nzuri kuliko hao Mafunzo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri katika mazingira yote tunayozungumza wewe ya football. Tumejipanga katika kila nyanja. Lakini pia hata mipango ya dua pia tuko vizuri. Mipango ya dua pia tuko vizuri. Tunaamini Mwenyezi Mungu. Umewaza nini mwandishi? Umewaza mambo mambo?
Labda tuseme Jobless hakuna ndumba wala kibuyu.
Hakuna kitu hapa, ni dua Mwenyezi Mungu mmoja.
Asante sana mpenzi mtazamaji. Basi mara baada ya kukamilika kuongea na mkurugenzi huyo, pembeni yangu nikiwa na wadau wa timu hiyo, na tutapata kusikia maoni yao. Habari yako?
Nzuri.
Tunataka kufahamu jina lako,
Jina langu naitwa Zahor. Ni katibu wa taasisi anasimama na Dr. Mwinyi, pia ni mwenyekiti wa Mama Samia Support Tanzania.
labda ni yapi maoni yako kwa timu yako ya Jobless?
Mimi ni mdau wa timu ya Jobless, ni mshabiki wa timu Jobless kwa sababu nyumbani. Maoni yangu kuwaomba watu wa Jang'ombe wote au Wazanzibari wote kuja kuwasupport ndugu zetu kwa sababu ndio vipaji vilivyo na Jobless inajulikana, inatoa burudani na watu wanafaidika na wanafurahia. Kwa hiyo tunaomba sana waje ili kuwasupport ndugu zetu.
Huyo ni alikuwa mdau wa timu ya Jobless, lakini pia tutapata kuzungumza na katibu wa timu hiyo. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Mrisho Vuai, mimi ni katibu wa timu ya Jobless. Kikubwa zaidi nataka kuzungumza kwamba tunaomba watu wajitokeze kwa wingi katika mechi yetu hii, mechi ambayo itakuwa ni nzuri na yenye vipaji vya aina yake, kwa sababu kiupande wetu tumejipanga, tumetafuta wachezaji ambao wazuri, ambao mara hii tumejipanga kuondoka katika stage tuliokuwepo kwenda stage nyingine. Kwa hiyo tunachotaka watu wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti, na tunategemea kwamba sapoti yao ndio itakayofanya sisi tucheze vizuri katika mechi yetu hii. Kwa hiyo kwa hayo.
Na mpenzi mtazamaji, tukiwa katika eneo hili hili la Jang'ombe ambapo leo tumefika katika nyumbani kwa timu ya Jobless, lakini pia tutazungumza na wadau mbalimbali pamoja na kutoa maoni yao na ushauri wao. Habari yako?
Nzuri.
Tunataka kufahamu jina lako.
Naitwa Abdillahi Mgana Makame.
Ni yapi maoni yako kwa timu yako ya Jobless?
Mi maoni yangu kwa timu yangu ya Jobless, kwa vijana waache muda wao, labda wajisogeze kwa wingi, waje kujionea, wasisubiri kuhadisiwa. Mimi yangu hayo.
Asante sana.
Jobless Day, mpira wetu ndio ajira yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Mafunzo Online, tumetoka katika kitaa cha Jang'ombe, lakini sasa tukiwa katika maeneo ya uwanja ambapo wana Jobless wanafanya mazoezi yao. Basi mbele yangu nikiwa na kocha hapa, naye tutapata kujua angalau mawili matatu. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwako kocha, tunataka kufahamu umejipangaje katika kuendea katika tamasha hili la Mafunzo Jobless.
Jobless ka Jobless tumejipanga vizuri, tumeanza na friend zetu nyingi kutoka sehemu mbali kwenda mbali ili kwa kuiandaa timu katika Jobless Day, lakini hadi sasa hivi tumeingia mazoezi kwa wiki moja na tunaendelea vizuri. Tumebakisha siku moja ili kupambana na mechi, lakini nawapenda kuambia mashabiki wote wa Jobless waje kwa wingi uwanjani kuja kuona timu yao.
Labda katika kucheza hii michezo yao ama wakati wanapofanya mazoezi kuna kuwa na changamoto, labda kwa upande wa changamoto za matibabu ya afya, vipi wakiwa mchezoni, vipi wanapatiwa huduma?
Changamoto hizo ni zipo kutoka na timu zetu bado changa, lakini tunakabiliana nazo, tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi wako sawa kila kitu, hatuna injury aina yoyote, tuko vizuri.
Labda wito wako kwa vijana ambao wamekaa na hawajasikia kitu chochote kutokana na tamasha hili unauambia?
Naambia wapate kusogea karibu, mitandao iko mingi, sehemu nyingi zinatembea sasa hivi Jobless kutamba na Mafunzo, waje kwa wingi, waje kushuhudia mchezo wao siku ya Jumatano.
Mtazamaji, huyo ni alikuwa mwalimu wa timu ya Jobless akielezea hisia zake ambazo zinazomgusa wakati wa kujipanga na Mafunzo Jobless Day.
Maskani ya Jobless kupiga stori na viongozi kuelekea
Ni pia Mafunzo hatukuridhika na hapo, tutaongea na captain wa timu hiyo. Habari yako?
Nzuri, nashukuru.
Mambo vipi?
Safi.
Tunataka kujua jina lako.
Abdulkarim Haji.
Abdul Karimu, ikiwa kama ni captain wa, labda amejipanga vipi katika mchezo huu?
Kujipanga tumejipanga vizuri kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi lote. Cha muhimu kwamba tunafanya mazoezi na tunamsikiliza mwalimu, basi tumejipanga vizuri, tunashukuru.
Umejipanga kweli?
Ndio, tunashukuru.
Haya, wito wako kwa jamii?
Wito kwamba tunawaomba watu wote waje kutusapoti kwa sababu hichi tunachokifanya sio kwa ajili tu ya Jobless na Mafunzo, ila ni kwa ajili ya mpira wetu wa Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wa mpira na watu wengine wanaotuzunguka wote waje kutusapoti kwa sababu hii ni kwa ajili ya mpira wa Zanzibar, sio kwa Jobless na Mafunzo tu.
Asante sana, nishukuru. Mpenzi mtazamaji wa Mafunzo Online TV, na hadi hapa basi tumefikia tamati ya kipindi hiki ambapo wana Jobless wakijipanga katika Mafunzo Jobless Day. Tukutane Mauzidun. Iliyokuendeshea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Fatia Haji, lakini nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Amur Ali. Mafunzo Online TV, habari kwa kina. Asanteni.